Kwingineko, wakulima katika kaunti ya Kitui wanakabiliwa na hasara mashambani mwao kutokana na uvamizi wa wingu la pili la nzige. Nzige hao walianza kuvamia mashamba wiki mbili zilizopita. Uvamizi ulioanza eneo bunge la Kitui Kusini. Visa vya uharibifu vimeshuhudiwa katika maeneo bunge ya Kitui ya Kati, Kitui ya Kusini na Mwingi West.
32 but niko na ingine.
Na shamba ya eka 8. Hawa nzige walianza kutuvamia kama wiki 3 ndio zimeisha, na usiku wa kuamkia leo zimekuja kama saa 12 na zikavamia shamba yetu hapa hivi ambayo nimepanda ndengu, na kuna kiasi ambao zimeharibu. Kama leo watu wengi walikuwa waendelee na kuvuna, lakini wameenda kuzifukuza katika hizo mashamba.
Kutoka mwendo wa saa 10 hadi saa 12 mwendo wa saa 1. Na tukakimbizana nazo mpaka zikapanda huku juu ya miti na tukakimbia tukaenda nyumbani tukalala. Asubuhi tukiamka mwendo wa saa 1:30 zikaanza kuteremka kutoka mtini na kuingia shambani na tukaendelea na kukimbizana nazo.
Hakuna kitambulisho yangu mahali nafanya kazi, ni hapa shambani, na watoto tayari hawana chakula. Chakula yote imekuliwa, sasa sijui tutafanya nini, na tayari tumeenda gharama nyingi sana ya hii chakula. Nilikuwa natarajia kuvuna gunia 20 hivi. Hapa ni kama gunia 2.
Gavana wa Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya amekashifu kisa cha majuzi ambapo wafuasi wa ODM na wale wa ANC walikabiliana katika mazishi huku joto la